Ni siku ambayo nilikuwa nikiitamani kwa muda mrefu kuzungumza na rafiki zangu. Niseme tu kwa ufupi kwamba leo imempendeza Mungu tarehe 1 mwezi wa 12 mimi na ninyi familia yangu kwenda kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu asante. Baba mchungaji, nikushukuru kanisani ulituongoza kwa neno la Zaburi ya 125 kwamba wamtumainio Mungu ni kama mlima wa Sayuni, hawatatikisika kamwe. Vile ambavyo milima inaizunguka Jerusalem ndivyo ambavyo Mungu wetu anatuzunguka. Lakini pia neno hili ambalo tumeliweka mahali hapa ni neno ambalo huwa nalipenda. Naomba nilisome. Katibu wangu ni Muislamu lakini kwenye simu yake ana Biblia. Si huwa ananidanganya, naomba kama anayo anifungulie. Huwa ananipa mistari lakini Hussein ni wa swala tano na amekuwa akisali sana akinifungulia mistari ya Biblia. Naomba nisome kwa ruhusa zenu. Nasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangelitumeza hai, hasira yao ilipowaka juu yetu. Mstari wa 4 anasema, papo hapo maji yangalitugarikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu. Papo hapo yangelipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Amen. Baba mchungaji, neno hili huwa nalipenda kwa sababu wengi wetu katika maisha yetu, maadui zetu wanatamani kutuweka kwenye meno yao, tukawe vitoweo na mawindo katika vinywa vyao. Lakini kwa kuwa Mungu yuko pamoja nasi, ndio maana tunalikumbuka neno hili. Tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka jana, bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liliahirishwa. Tarehe 10 mwezi wa 11 nilifika katika jimbo hili, na nimekuwa na kawaida ya kurudi jimboni pale bunge linapoahirishwa. Nimekuwa na tabia hiyo ya kurudi jimboni. Lakini sio kurudi tu. Mheshimiwa Waziri Mkuu anapokuwa ameahirisha bunge, hata hili la juzi tumemaliza tarehe hizo hizo, huwa na tabia kufika jimboni siku hiyo hiyo ili niendelee na majukumu. Na ninafanya hivyo kwa sababu mimi mbunge wa Babati sina makazi mengine zaidi ya Babati. Ningekuwa mwingine ningeenda kupumzika Dar es Salaam kwanza au Arusha, lakini mimi ni wa Babati. Kwa hiyo ninaona siku zote nikiwa Dodoma na kuwa mbali na wananchi wangu, na natamani nirudi mapema sana jimboni. Na mnanijua huwa nawajulisha ninakuja jimboni. Lakini mwaka jana ilikuwa tofauti kidogo. Niruhusu siku ya leo niyaseme haya kwa sababu wao waliposema mimi nilinyamaza. Wao walipoongea mimi sikusema. Wengine wetu mkanihukumu bila sababu, bila kujua upande mwingine. Ninawiwa mwaka huu nisiumalize bila kusema, kwa sababu ninaamini wengi walijeruhika, wengi waliumia, wengi walilia, familia yangu iliteseka, wananchi ninaoongoza walisononeka, wakafadhaika, jamii yangu na Watanzania wakasema kwa nini imekuwa hivi, lakini hawakuwahi kujua kilichotokea. Na wengi walisema ninyamaze, na wengine wakasema ukimya ni jibu. Lakini kwa sisi binadamu tumekuwa na tabia ya kuamini maneno yaliyotangulia bila kuyabalance. Niwaombe kupitia tukio ambalo limenipata, tujifunze kubalance upande wa pili ili mioyo yetu isitende dhambi. Tusikie na upande wa pili bila kuhukumu. Natamani DJ ungenisaidia mic, naumia sauti hii ina sita, rekebisha kidogo. Kwa hiyo Kwa hiyo ninatamani niseme kwa ufupi, sio lengo langu kuja kuongea kwa urefu. Baba mchungaji, tarehe 9 nilirejea jimboni mwaka jana. Tarehe 10 nikaondoka asubuhi kuelekea Arusha kwenda kuhudhuria mazishi ya mmoja wetu ambaye amefiwa na baba mkwe wake. Babake mzazi tuliyemsindikiza alifiwa na baba mkwe wake. Lakini wakati naondoka kwenye gari langu lile nilikuwa na watu kama 7, akiwemo katibu wangu huyu hapa, lakini nadhani akiwemo pia katibu wa Maisaka, akiwemo kaka yetu Lazaro tunasali naye KKT na baadhi ya walimu. Lakini wakati ninafika Makuyuni, bahati nzuri simu yangu hii huwa iko loud, nikiongea ninyi mnafahamu, kila mtu anasikia ninachoongea. Wakati ninafika Makuyuni, babu mzee Lashayo huyu hapa, angekuwa ni Mwiraq mngesema wameyazungumza Kiiraq. Huyu ni Mchaga, ndio msimamizi wa pale. Babu huyu akiwa hapa akanipigia simu nikiwa kwenye gari. Huwa ananiita mama kwa sababu ya watoto wetu. Wanamuita babu, watoto wananiita mama na yeye ananiita mama. Babu akapiga simu yake kwenye gari, wanasikia wote. Akaniambia, mama, hapa tulipo hotelini kuna watoto vijana wawili tumewapokea. Hapo roundabout mlipoingia, mmoja yuko upande wa pili, mwingine upande unaofuata, wakichota mchanga na kutia kwenye mifuko. Ndipo tulipowashika mikono tukawaweka wapumzike pale mnapoona, ili watuambie wanachokifanya ni kitu gani. Nikamwambia babu, endeleeni nao, waulizeni kulikoni. Wakati tuko kambi ya jeshi na wenzangu wanasikia kwenye gari na simu iko loud, babu akarudia kutupigia simu. Akasema, mama, wale watoto tulipowapumzisha watulie tuwahoji, wale vijana wadogo wadogo kama wa miaka 12, wale vijana wamekimbia na ule mfuko wa mchanga uliokuwa wameujaza. Lakini wakati watoto wanavuka upande wa pili wa barabara na kuna gari inasubiri raumu ya rangi ya bluu ikiwa inaelekea uelekeo wa Dodoma, ndani pakiwa na vijana wawili wakiwasubiri watu wazima. Akaja kijana mwingine aliyevalia kanzu jekundu na mavazi yake, lakini ana kanzu kama ya buchani jekundu. Akamfuata babu. Akamwambia, babu, nimekuja hapa, nimekuja kuomba kazi, na mwambieni mbunge asiponipa kazi mimi nitauawa. Kwa wale Wachaga baadaye wataongea naye Kichaga kama haya anayoongea mbunge wenu ni ya uongo, maana naye hata kubali abebe dhambi mikononi mwake. Tukamwambia babu, huyo mtu aondoke kwa sababu mimi mbunge wenu. Na nashukuru kaka zangu kina Polepole wako pamoja nasi hapa, kina Godi na wafanya biashara wa Babati, na waona ndugu zangu. Mimi nilivyokuwa nafanya kazi za siasa, kuna watu wengi walibeza kwamba hana kazi, akikosa ubunge hana pa kwenda. Nilifungua hiyo hoteli kwa lengo jema tu kwamba ninunue nyanya sokoni hapo, tushirikiane chochote tunachopata tugawane hapa mjini. Lakini sikuwa najua kama biashara ni vita wakati mwingine. Lakini najifunza. Kwa hiyo nikamwambia babu, kumbuka makubaliano yangu mimi nawe kama meneja. Mimi niko busy, biashara mnafanya ninyi na wana Babati, mimi nafanya kazi zingine. Lakini ninakuomba babu, kama meneja usithubutu kumchukua mfanyakazi ambaye ametoka kwenye hoteli hapa mjini akaja kufanya kazi kwangu, kwa sababu wakati naanza biashara hii walionipokea na kunifundisha hii biashara ni wafanya biashara hawa hawa. Kwa hiyo mimi leo sitakuwa mwizi wa wafanyakazi wao. Kwa hiyo nikawa nalinda hilo jambo. Niwashukuru Mama White Rose, Mama Shukuru na kina Mama Lishe ndio waliniwekea mafiga mimi nijaribu biashara. Mama Switi, nashukuru umekuja. Switi ndo alinipa mbuzi wa kwanza hapa na mchinja najifunza kuuza nyama na Mama Lishe.
Mama Zawadi, ninyi ndio mliniwekea mafiga, wao ndio walifungua hii Palei. Kwa hiyo sikuwahi kuwa na uadui na wafanyabiashara wa Babati. Tofauti na mtu mmoja anayeongea kwamba Paulina ana uadui na wafanyabiashara wa Babati. Sijawahi. Wao ndio wananipa chakula napoishiwa. Mimi nikiishiwa hapa huwa napiga simu popote. Nimshukuru Gabi, wale wote ambao na restaurant, wote walinipa support kubwa ili nijifunze biashara kama mbunge wenu. Kwa hiyo nikamkumbusha babu kwamba usichukue mfanyakazi ambaye ametoka kwenye hoteli ya hapa mjini kama mwenye hoteli hajaridhia. Babu akaajiri vijana pale wanapoondoka. Mwezi mmoja uliopita, hiyo mwaka jana, kabla tukio halijatokea, alikuja kijana mmoja kwa babu na kwa management ya Palei. Alivyofika akamwambia babu, nadhani taarifa wanazo kwamba Paulina achukue mtu ambaye ameacha kazi hapa mjini, maana hataki ugomvi na mfanyabiashara yote, labda kama hajawahi kufanya kazi hiyo. Sio kwamba siajiri vijana wa Babati, ninawaajiri, lakini namuuliza umetoka wapi, ili nijue ulikotoka, uliiba, uko salama au vipi? Hapo vipi? Kuna ubaya? Kwa ufupi, babu akaajiri kijana, ana mwezi mzima hapa anapika chips hapa jikoni, lakini huyo kijana hajawahi kutoa barua ya utambulisho wake kwake. Huyo kijana akiombwa alete passport anakataa. Huyo kijana akajiita anaitwa Jonathan, akaajiriwa. Huyo kijana akasema mimi nimetoka 5 Star Hotel Dodoma, akaajiriwa. Lakini huyo kijana anaitwa Hashim, ni Muislamu, akaficha kila kitu. Huyo kijana akiombwa namba, hata wakati mwingine chakula kimeisha, inabidi atafute kwa miguu mtu mwingine apike. Hajawahi kuonekana kwa simu. Kwa hiyo akaficha simu zake, akaficha majina yake, akaficha passport size yake, namba yake ya simu. Anafanya kazi, saa 7 magari yakiondoka, kijana anaondoka, anarudi kwa mguu, tunamtafuta kwa miguu kwa mwezi mzima. Hayo mimi siyafahamu, babu ndo anayajua. Wakati nimekuja sasa, ninaondoka kuelekea Arusha kwenye mazishi, nikiwa Makuyuni, nikiwa kambi ya jeshi, ndiyo sasa anakuja kijana mwingine, huyo wa pili, ambaye amevalia kanzu jekundu, akimwambia babu, usiponipa kazi mimi nauawa. Babu akamwambia njoo jioni, mbunge atakuwa amerudi, ameenda msibani. Jioni tukarudi baba mchungaji mida ya saa 3 usiku, saa 3 kasoro. Na nilioambatana nao magari yao mengine yalipaki hapo. Nikaingia kwenye chumba ambacho huwa tunakiita VIP, ambako pia nilikuta kiongozi mmoja, sitaki kumtamka majina yake, ambao walishiriki wanamfahamu. Tukizungumza masuala ya kazi, ndipo katibu wangu Hussein akaja na yule kijana ambaye mchana alikuja kuomba kazi. Alipokuja Hussein akamsikiliza. Hussein alipomsikiliza akaja kwangu. Wakati mwingine baba mchungaji, wasaidizi wetu wakitushauri, ninadhani pia tuwasikilize. Huenda Mungu anawatumia tusiingie katika matatizo. Na siku zote ninasema, laiti ningemsikiliza Hussein siku ile, yale matatizo yasingenipata. Kwa hiyo kaka Hussein, bado ninatambua ushauri wako ule. Hussein na babu walimwita yule kijana wakaongea naye, wakati mimi niko ndani nikiongea na kiongozi mmoja. Hussein akanifuata nikiwa na kiongozi, akasema, Mheshimiwa mbunge, yule kijana si mtu mwema, nilivyomsikiliza ni mtu ametumwa kukuletea madhara yoyote ile, nimemruhusu aondoke. Binafsi nilimwambia Hussein, hapana,